The way ambavyo EP inafanya vizuri sana kwenye digital platform, mtaani watu wanaimba karaoke pia ukipita na sehemu nyingine pia.
Kweli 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 kweli, ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuchagua hiyo mikwaju yote ambayo imekaa kwenye EP moja?
Of course ilikuwa ni mtihani kwa sababu mimi napenda sana kurekodi, na rekodi sana sana sana.
Mm.
Hata watu naofanya nao kazi wananifahamu. Ilituchukua idadi ya nyimbo sio chini ya 24 mpaka kufikia nyimbo 7. Kwa hizo zote nimesacrifice na zinaweza zisitoke tena.
Mm.
Kwa sababu kwangu mimi naona zitakuwa zimepita ule wakati, kwa sababu mziki ujue una nyakati, una feel, yani unaona kabisa kwa kipindi hichi nikipeleka wimbo kama huu utapokelewa vizuri, lakini wimbo kama huu tena ukishapita miezi 6 mtu hawezi kuupenda tena, unakuwa ni haumvutii, anaona kabisa umeimba kizamani. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo kutokana na idadi ya nyimbo kuwa nyingi.
Mm.
Na ubaya zaidi nilikuwa nyimbo tayari zishachaguliwa, alafu mimi nilikuwa naenda tena kurekodi nyimbo nyingine.
Mm.
Mfano kuna baadhi ya nyimbo zimekuwa nyimbo za mwisho mwisho kuingia kwenye EP. Mfano Siko Single. Nilikuwa natafuta wimbo ambao mimi najijua napenda sana kuandika deep.
Yeah.
Nikasema natafuta wimbo ambao watapenda Gen Z, yani watoto ambao hawajui vitu maneno ya ndani kabisa.
Mm.
Nitafute wimbo wa aina hiyo. Kwa hiyo nikaenda kufanya wimbo kama Siko Single.
Yeah.
Wimbo kama Tena. Ni nyimbo ambazo nilikuwa naziandika kwa sababu nahitaji wale watu ambao hawapendi mtu kuandika deep, kwa sababu unakuwa unamtesa anawaza sana, ili niweze kubalance.
Mm.
Kwa wimbo kama Siko Single umekuwa wimbo wa mwisho. Nafikiri ndio wimbo wa mwisho kuingia kwenye EP, na nafikiri ni wimbo wangu wa mwisho kurekodi kwenye msimu wa kuelekea kwenye EP, kwa sababu nilikuwa natafuta wimbo ambao utapendwa na Gen Z, yani watoto ambao hawapendi kuimbiwa deep.
Mm. Yeah. Mm. Umegusia kitu cha kuandika kitu ambacho mtu atafikiria what exactly ulikuwa unaimba.
Ndio. Ndio.
Kuna siku nilikuwa napiga story na mwanangu nikamwambia Mbosso ana kamusi yake tofauti ambayo sisi hatuitumii inawezekana kwenye maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana hata kuna maneno unayasikia kwenye nyimbo unajiuliza kwani Mbosso hili haya maneno kayatolea wapi?
Kweli.
Unajifunza sana Kiswahili, unatoa wapi haya maneno ukiwa unaandika? What exactly waga unafikiria unapotaka kuandika neno? Kwa sababu kuna wakati unaweza kutaka kuandika neno na kupenda, lakini the way unavoliwakilisha.
Kweli. Yaani nikakwambia nakupenda kwa njia nyingine.
Yes.
Ni kwenye kutafuta utofauti. Napenda nijitofautishe na wasanii wenzangu wote. Kila msanii ana nafasi yake. Sipo hapa kumvunjia heshima msanii yoyote.
Mm.
Kila msanii ana nafasi yake na ana thamani aliyoitengeneza. Ila kwangu mimi nilikuwa natafuta room ya kukaa mimi mwenyewe, nijivinjari kwenye iko chumba. Kwamba mkija mtataka mzungumzie vitu hivi, kwamba ni mimi msinifananishe na mtu fulani, umeelewa?
Mm. Yeah.
Oh yeah.
Lakini pia malezi, mimi nimewafaidi wazee wangu wa pande zote mbili. Bibi na babu walomzaa baba yangu, mimi nimewafaidi sana. Bibi na babu mzaa mama yangu, wote nimewafaidi, nimekaa nao, nilikuwa nalala nao, unajua ule utoto. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Nimempoteza tu babu mzaa baba, Mungu amrehemu. Anaitwa Mzee Kilungi, yeye pia ni wajina wangu. Sababu mimi naitwa Mbwana na yeye anaitwa Mbwana.
Bwana.
Kwa malezi, street nilizokulia, nilikuwa napenda pia Kiswahili, lakini pia nini kingine naweza nikasema? Mimi nachop sana maneno. Mfano, kwenye wimbo wangu wa Power kuna neno nimelitumia mia filmia. Nilikuwa kwenye gari na Santos. Gari yangu ilikuwa imezingua. Nikamwambia Santos, gari yangu imezingua. Alafu jioni tunaenda kucheza mpira. Tuna kawaida tunacheza mpira Mikocheni usiku. Kama bwana mimi nataka unisaidie unichukue kwenye gari yako tukacheza afu utanirudisha hapa. Kwa akawa amenichukua kwenye gari. Tukawa tunaongea kuna kitu akasema, naambia mambo mia filmia. Aliongea tu neno kama hivyo mia filmia, nikaona okay, nikalihifadhi tu pembeni nikaliweka. Kwa mimi nakusanya maneno, naweza kaongea kitu kawaida tu mimi nikakichukua afu nikajua na nawezaje kukiweka kwenye mambo yangu ya uandishi.
Mm.
Okay, kufanya vizuri kwako Bwana Mbosso kwenye clip zangu mbalimbali ambazo nimekuwa nikizifanya.
Ndio. Kweli naona ya.
Umeona eh?
Ya sana.
So nafurahi kuona vile vitu vinatokea.
Kweli.
6 day ukipita nyuma kwenye mtandao wa Boomplay, kwenye Instagram pale wameshare chat za top song Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wewe unaingiza ngoma 6 kwenye ile chat, na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama sio ya tano anaingia Marioo, alafu unafuata tena wewe.
Mm.
Lakini vile vile wewe umevunja rekodi, ndio msanii pekee umetoka WCB bila skendo yoyote.
Ndio.
Umekuja kwenye game wakati ambao kulikuwa na kampeni ya masuala ya no nini no nini.
Mm.
Wakati unazindua EP yako ndo time ambapo Diamond anakuja na double releases 2.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi mji ulikuwa umechangamka sana.
Una vitu vingi. Mambo ya Simba na Yanga, mara huyu hataki kucheza huyu.
Mambo ya Simba na Yanga, yes, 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 yes.
Kweli.
Hii kwako ina tafsiri nini kwenye muziki wako ukitazama namna ambavyo umevuka kote?
Kweli. Nafikiri ni kudra tu ambazo Mwenyezi Mungu huwa anaziweka kwenye maisha ya mwanadamu. Sababu mimi sina Sitaki kuamini kwamba mimi niko powerful kiasi kwamba hapa napambana nao wote. Hata mimi mwenyewe siku expect hicho. Nilijaribu kucheza karata zangu vizuri na kuchagua tarehe rafiki ambayo najua kwangu mimi itakuwa nzuri kwangu mimi. Unajua EP ilikuwa inatakiwa itoke tarehe 9. Kidogo mfuko ukawa hujakaa vizuri, ikabidi tusogeze mbele, sijui tarehe 20 na ngapi. Tumesogeza sana mbele. Yaani tumesogeza mbele zaidi ya mara mbili au mara tatu. Ikafikia hatua hata wale distributors wangu wakaniambia, bro, sasa hivi hatusogezi tena mbele.
Okay.
Kama hujajipanga utajipanga mbele kwa mbele. Kwa kila nikiwacheki naambia jamani, mambo yangu hayajakaa vizuri, naogopa nisije nikatoa vitu vikawa havijaenda vizuri. Wakamwambia hapana, sasa hivi bwana, hapa sasa hivi inabidi itoke. Kwa hiyo ni Mungu tu amebariki, lakini pia nafikiri uwekezaji wa muziki wangu, mimi naheshimu sana muziki wangu. Nafikiri watu hawajawahi kunifuatilia kutokea nyuma. Huenda sasa hivi ndo wamenipa sikio kubwa sana kwa sababu nimeanza kuwa mwenyewe. Lakini mimi ni mtu ambaye nawekeza kila kitu kwenye muziki wangu, kuanzia utulivu, usikivu, usafi wa muziki, kutengea muda, kutafuta namna ya kupromote muziki wangu. Natafuta, mimi nishavaa hadi madela kama kipindi na promote Kunguru. Yaani mimi nautengea muda muziki wangu, na utengenezea idea jinsi gani naweza nikaufanya ukue.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nilichagua kuufanya muziki kwenye ukubwa na Mungu kabariki.
Oh yeah. Na imefanikiwa.
Yeah, na imefanikiwa.
Mimi nilikuwa na doubt. Niliona kama vile sehemu ambako ulitoka before walisusia hivi event yako.
Ndio.
Diamond alikuwa yuko Uingereza, tunaelewa.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Babu Tale, kuna mtu anaitwa Said Fella.
Ndio.
Tunaelezwa kwamba pengine afya yake sio nzuri sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini wakati unazindua EP yako pale Mlimani City, hakukuwa na mwakilishi yoyote wa Yamoto Band wala Wasafi zaidi ya familia na washikaji ambao wanaunda makundi hayo yote mawili.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kwenye zile compliment na watu ambao ulikuwa umeandaa documentary zile za kukuelezea, sikuona watu hiyo panel ya watu muhimu kama hao.
Ndio. Ndio.
Zaidi tunamuona mtu kama Mwijaku, Yami, ambao mimi binafsi nikasema ilikuwa ina make sense zaidi ungemwona Diamond kwa sababu amechangia mchango wako, ama Babu Tale ama mtu yeyote kuexpress hivyo vitu.
Kweli. Kweli. Ndio. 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 Yeah.
Kwa nini ilitokea vile? Ni kweli walisusia event yako?
Hapana, hajasusia. Maisha yako spidi sana haja. Maisha yako spidi sana, vitu vinabadilika. Watu wana mambo mengi. Ukimzungumzia mtu kama Bostari, unaona mitikasi yake ya kiserikali.
Naombeni lami.
Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna namna tu yani unamuelewa ukishaongea naye. Bwana mimi Mbosso bwana, kusema kweli nitakudanganya mwanangu, lakini una baraka zangu zote, naona kila kitu.
Yeah.
Si sasa hivi tu, hata mimi kipindi namalizana na Wasafi nilijaribu kuongea na viongozi wangu wote kwamba bwana, nimeenda kuongea na Diamond, tumefikia mwafaka huu na huu na huu na huu. Na wote walipokea kwenye njia nzuri. Kwa hiyo uwepo wa mtu kushiriki pale, anaweza kaja shiriki, lakini kwenye nafsi au kwenye moyo wake tayari ameshanibariki. Kwa hiyo ile inanitosha sana.
Yeah. Wakati vizuri watu kadhaa wakiwa na promote wasanii, content creators,
Ndio. Ndio.
wachekeshaji na wengine.
Ndio.
Nilipishana na video moja kutoka kwa mchekeshaji Mr. Mwanya.
Ndio.
Mr. Mwanya yeye, mimi binafsi niliona kama sijui, lakini nikaona mbona kama hajakaa sawa. Mr. Mwanya alikuwa anazungumza kwenye video anasema, yani mwanaume mzima umekaa unaimba naishiwa power. Mwanaume yani unaimba naishiwa power. I was like, jamani, kwani aliimba huu wimbo wenyewe si mwanaume ama imekaaje?
Sasa yule si mchekeshaji.
Nilikuwa nataka nijue hiyo kwako, ulikutana nayo ama hujakutana nayo?
Yeah. Kusema kweli sikuiona, na hata kama ningeiona, sababu Mr. Mwanya mimi namfahamu, namuona ni mchekeshaji. Kwa unajua nilikuwa kwenye upande wa jokes.
Yeah.
Haiwezi kuwa kama kamaanisha kwamba anatukana wanaume wanaoimba wimbo wa Power. Haikuwa hivyo yani.
Yes.
Nafikiri kwangu mimi ingekuwa ni unyama na ningeona ningekuwa nishaipost yani.
Oh yeah.
Asumani, wimbo ambao juzi nilikuwa napiga story na Gudi nikamwambia ilikuwaje akaweka kile kirege pale mbele baada ya wewe kusema kwamba kwenye beat ya Singeli imepigwa rege. Story ya Asumani bwana, huyu Asumani wenzake wanataka vitu, yeye kataka balkoni. Huyu Asumani ulikuwa unamzungumzia mtu wa namna gani?
Bado nakurudisha pale pale nyuma nilipotoka kumuelezea haja. Mimi nawekeza muda mwingi kwenye muziki wangu. Hata kipindi tunatengeneza wimbo wa Sumani nilimwambia Good, sitaki iwe singeli kabisa. Nataka uwe mnanda, yani uwe wa asili kabisa. Ukiwa wa asili mimi nitajua jinsi gani ya kuimba. Nataka ni sound kama Jagwa, nataka ni sound kama kina Dogo Jaki. Mwambia Dogo Jaki Simela. Yani nataka ni sound kina marehemu Omari Omari, marehemu Juma Mpogo. Nataka ni sound hivyo. Mtu akinisikia hivyo atapenda. Hata ilivyofika sehemu ya kukata nikamwambia hapa nataka ubadilishe kwenda kwenye reggae. Kutoka kwenye reggae mimi nitajua nitaweka neno kama hili. Kwa mtu atapenda zaidi. Kwa ni vitu ambavyo vinahitaji mbali na uimbaji na kuwa talented, kuna Huo ubunifu unatakiwa ukae uwaze, ujue hapa nafanya hivi nafanya hivi.
Oh yeah.
Ni topic tu na ni idea. Na kitu kibaya zaidi, mi baba yangu mdogo akitoka baba yangu mzazi ananifuata anaitwa Asmani. Kwa hiyo imekuwa ni topic moja noma sana nyumbani. Kwa hiyo wewe umeenda kumwimba baba mdogo.
Noma sana, hakuna noma Mbosso.
Yeah, neat. Yeah.
So kumezuka maneno kidogo hapa wakati unakuja, nimesema hizo double release wengine wanatoa. Baba Levo akasema kwamba bana, msichokijua ni kwamba hakuna upandishwaji wote wa ngoma kati ya Diamond pamoja na Mbosso.
Kweli.
Na Diamond amehusika kuandika EP ya Mbosso. Is it true? Wimbo gani Diamond kaandika mle?
Mimi nimeona post ya Baba Levo ameandika 50% ya wimbo wangu wa Power ameandika Diamond. I don't know, sijajua kama Baba Levo anafahamu maana 50%. Siwezi sijajua maana 50% ni nusu wa wimbo.
Yeah.
Yaani kwamba mimi nimeandika verse moja, yeye kaandika verse ya pili.
Yeye kaandika ya pili.
Alafu chorus tumeishambulia kwa pamoja. Umeelewa? Sipo hapa kumvunjia heshima Diamond na sipo hapa kudharau maneno ambayo ameongea Baba Levo. Natamani ifikie hatua, kwa sababu Diamond ni rafiki wa Baba Levo, ni chawa wa Baba Levo. Natamani ifikie hatua Diamond aanze kuwa anatafuta njia nzuri ya kuongea na Baba Levo, kwa sababu itaenda itafikia stage tutaamini au mimi nitaanza kuamini anachokiongea Baba Levo ni taswira ya Diamond ambayo ipo nyuma, ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuileta mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara kibao tumeshuhudia Baba Levo akiongea vitu ambavyo vinakuja vinatokea. Sijui umeelewa? Yaani Baba Levo alisema Mbosso sijui ameondoka Wasafi sijui nini, na baadaye ikaonekana kweli Mbosso ametoka Wasafi.
Yeah, sure.
Baba Levo ndio aliyeposti kuhusiana na Lava Lava, na baadaye ikaonekana Lava Lava hayupo Wasafi.
Hayupo tena.
So hata hivi vitu vinavyoongeleka kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa Wasafi, na usisahau mimi nimetoka Wasafi, sio kwamba nina mwaka na muda mfupi. Kwa hiyo hiki kitu pia wasikisahau. Yaani mimi nimetoka Wasafi hivi karibuni. Kwa natamani ifikie hatua Diamond ajaribu kutafuta njia ya kuongea na Baba Levo, amuelezee, amueleweshe, sababu ni timu, asiwe mtu wa kupeleka vitu front. Siwezi kulijibu hili swala kwamba Diamond kaandika 50% ya wimbo wa Power. Hapana, naweza nikasema hapana, hajaandika 50% ya wimbo wangu wa Power. Lakini natamani siku Diamond mwenyewe akija kusema hicho kitu nitakielezea. Yaani nikija kukutana na sehemu Diamond anasema nimeandika wimbo wa Power kwa 50%, mimi nitajibu. Lakini kwa sababu kaongea Baba Levo, Baba Levo ni mwenyewe anasema ni chawa Diamond. Kwa siwezi nikamjibu Baba Levo kwa sababu nitakachokijibu kinaweza kikakaa kwenye njia mbili.
Yeah.
Nimuheshimishe Diamond au nimdisrespect. Kwa siwezi kufanya hicho kitu. Ila ikitokea siku Diamond amekaa sehemu anasema nimeandika wimbo wa Diamond wa Mbosso 50%, nitajibu.
Kaandika 50%.
Yeah.
Sawa. Sawa. Bwana Muki, yeah, bwana, tulikuwa na Muki before hapa.
Tuna yes.
Tulikuwa na Muki before, so Muki nakwaje?
Poa kwanza.
Ah, sawa. Mbosso huyo hapo.
Kwanza ulivyoniambia Mbosso anakuja, nikasimama nikamsubiri.
Ni kweli.
Nikawa nataka kuondoka, lakini kuna lengo langu nilikuwa nalitaka. Nikarudi tena. Kwa sababu huyu bwana ukimuona hapa kumuona tena ni issue. Kwa bwana mimi ndugu yangu kwanza naomba unisamehe kabisa. Na kuomba collab hapa kwa sababu ya makomando.
Okay, inshallah.
Ndugu yangu nakuomba kwa sababu makomando tumekwama sehemu hiyo.
Nakuelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaomba msaada wako.
Inshallah Mungu atatia pesa kwa ile itafanyika.
Mbosso, huu msaada mbele ya Kadamnasi, mbele ya media huo.
Nakuelewa, naheshimu sana hiyo.
Yaani hapa natamani nitoe chozi, najua tunakupitia.
So hapana. Hapana, hiyo siwezi kuruhusu. Hata hiyo sasa ukitoa chozi ndio itafanya tusifanye collab.
Haki ya Mungu tena Mbosso, nakuomba ndugu yangu, nakuomba.
Yeah.
Ukitoa chozi hatufanye collab, usitoe chozi.
Yeah. Time yetu kama imekata, Mbosso nataka uzungumze na mashabiki, waambie sasa kuhusiana na matarajio ya vitu vingine vinavyofuata ukiachana na hii EP ambayo watu wanaenjoy na watu wanaisikiliza pia.
Yeah, kabisa.
Nawashukuru sana, nawashukuru kwa support na upendo ambao wameonyesha kwangu. Naheshimu na naona thamani ya kile ambacho nimekifanya, watu walivyokipokea. Haja mimi niliweka 99% ya kipaji changu kwenye EP ya Room Number 3.
Oh yeah.
Alafu nikabakisha pengine 1% ambayo nilichagua kumuomba Mungu.
Okay.
Kwa nini nilichagua nifanye pakubwa afu padogo nimwachie Mungu? Ili nisimpe kazi kubwa, kwamba Mungu mimi nimepambana 99%. Umesema tupambane, tujisaidie, utusaidie. Sasa mimi nimepambana 99.
Yeah.
Mungu nisaidie moja hiyo.
Yeah.
Mungu mmoja kaichukua mzee wa kazi.
Kaichukua.
Sema nimegeuka. Nimemuona msanii ambaye aliwahi kuwa THT. Nimemuona pia kama mtu unafanya naye kama back vocal.
Ivra.
Na mwanangu wa muda mrefu namjua
Hivyo.
Yes.
huyu.
Tutegemee kumuona siku moja chini ya Kani FC kama msanii wako wa kwanza maybe.
Sasa huyu kitengo chake kikubwa sana zaidi ya usanii huo. Kwa ukimweka huko unakuwa unamvunjia heshima kubwa sana.
Steve, Steve.
Sababu Ivra ni director kabisa kwenye Kani Music.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Bana nafikiri tumemaliza eh?
Yeah.
Steve, una goma gani hapa? Siko single eh? Basi tuchapie.